Amigo, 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 oh, oh, amigo,
Yaani leo ni mara yangu ya pili kuwa nawe kama hivi. Lakini nimeenjoy sana. Sana, yani kiasi kwamba naona tumejuana kama miaka 10 iliyopita.
Unamaanisha unachokisema?
Ndiyo, namaanisha kweli.
Kwa nini umenichagua mimi Naomi? Kwa nini umenichagua? Najaribu kufikiria. Unajua mimi na wewe ni kama ardhi na mbingu. Wakati wapo wanaume wengi wenye kila sifa ya kuwa na wewe. Kwa nini mimi?
Unadhani moyo ukipenda unapata nafasi ya kuchambua yote unayofikiria? Alafu wewe sio kawaida kama unavyofikiria. Wewe ni mwanaume mwenye thamani sana kwenye maisha yangu. Na sipo tayari kuona mtu anashusha thamani yako. Si hata wewe mwenyewe. Na nitahakikisha unakuwa mwanaume mwenye thamani kubwa sana hapa duniani.
Nakosa cha kuongea Naomi. Ila niseme tu nakupenda pia. Na asante kwa kuja kwenye maisha yangu.
Hatimaye moyo wangu umepata tulizo la pekee yake.
Je, ulikuwa sahihi sana. Huwezi amini leo Naomi amenitamkia kwamba ananipenda kabisa yani. Na kwa mara ya kwanza naletewa chai nikiwa kitandani, afu nalazimishwa nimalize kuku mzima.
Zero ni 2000 hapo.
Ha?
Kama una 2000 ni azime hapo.
Je, usikute hujala tokea jana?
Asa Zero unakula nini hapa ndani? Eh? Hapa ndani unapopaona wewe hivi. Unakula nini sasa?
Lakini mzee, si ungeniambia tu mapema ningefanya namna.
Nakwambia vipi Zero? Afadhali basi ungekuwa upo nyumbani hapa kama jinsi ilivyokuwa mwanzo, ningekwambia. Sasa hivi unashinda kwa mwanamke wako kwa nakupatia wapi nikwambie kwamba sijala.
Je, wewe ni zaidi ya ndugu kwangu. Usifikiri kama mimi nafurahi kukaa mazingira mazuri alafu unakaa mazingira haya mabaya. Sifurahii hata kidogo. Ndio maana leo nitaka nije nikwambie hivi. Tufanye kitu kimoja. Tuwe tunaenda tunashinda wote kule. Unakula kule vizuri, Alafu huku unakuja kulala tu. Kwa sababu mimi siwezi kushinda kule mwenyewe na yule mwanamke. Alafu nikuache ndugu yangu wewe umekaa hapo unashinda njaa, haupati hata kitu chochote cha kula. Unafikiri mimi najisikia vizuri? Kwa cha kufanya hivi, kuanzia sasa hivi au kuanzia leo tunashinda kule, usiku ikifika unakuja tu unalala. Kila kitu unapata kule, chakula, kila kitu. Wewe unaonaje?
Nani Zelo, hebu sikiliza mwanangu. Yaani mimi nimejaribu kufikiria lakini naona haikai. Mimi kila siku kuja kushinda kwa mwanamke wako kama hivi alafu bado tena mimi nakuja na kula hapa hapa. Ah, mimi najua wanawake ndugu yangu. Baada ya muda mfupi ataanza kuona kama vile mimi nawanyima uhuru wenu wa mapenzi.
MJ, nisikilize. Sawa. Wewe ni ndugu yangu. Yule ni mwanamke wangu. Anatakiwa nisikilize mimi. Sio, unanielewa? Chochote kile ninachosema anatakiwa nisikilize mimi. Hivyo vingine mimi niachie. Sio, unanielewa? Hivyo.
Sawa, fresh.
Sawa. Ah?
Fresh.
Eh. Eh. Je, karibu. Shemeji. Je, karibu sana, jisikie upo nyumbani kabisa.
Asante sana. Asante sana.
Mpenzi wangu, unajua mimi na Jeni zaidi ya ndugu. Sasa nimekaa nimefikiria, mimi huwa nakuja kushinda huku namwacha Jay peke yake. Sasa naona sio vizuri Jay kushinda nyumbani mwenyewe, mimi nije kushinda na wewe huku. Nikaona ni vizuri Jay naye aje kushinda huku ili aweze kula chakula cha moja kwa moja. Akila chakula cha moja kwa moja, akifika nyumbani tu analala. Kwa hiyo naona itakuwa ni vizuri, si ndio? Eh?
Oh yeah. Je, ikifika siku nikadondoka, vipi utakuwa kando kuniokota? Let me know.
Ni sawa.
Je, ikifika siku nikachafuka, vipi utakuwa kando kunifuta? Let me know, let me know. Kwa maana mi moyo wangu ni mdugu sana, nikipenda napenda kweli, unajua. Kwa maana kama utaenda niambie nijue Maradhi nisijeugua. Let me know, let me know kama utaenda nijiandae mapema. Yeah. Let me know, let me know kama utaenda isikupende sana.
Boss, kama ipo poa utaniambia. Alafu mimi nina haraka kidogo, kuna sehemu nawahi.
Hata kama una haraka jamani, subiri tangu nikutambulishe. Umeona huyu hapa? Anaitwa Zero. Ni mwanaume wa maisha yangu. Unavyomuona hapo ni msomi na ashafanya kampuni mbalimbali kubwa tu. Na huyu hapo pembeni yake ni rafiki yake, anaitwa Jay, ni shemeji yangu.
Mimi nafurahi kuwafahamu. Ila nina haraka kidogo, ngoja niwaache. We Naomi, hata kama sijui kusoma basi ndio picha nisione.
What do you mean?
Namaanisha hata kama unampenda na kumpamba, lakini mbona haendani na hizo sifa ulizomsemea? Mbadilishe basi, maana hata mtoto mdogo akimuona anahisi ni uongo. Lakini mimi nimekwambia tu kama rafiki yako ambaye sitaki uaibike mbele za watu.
Sawa Vero, nimekuelewa na nitalifanyia kazi. Nashukuru sana.
Basi ngoja mimi nikuache.
Sawa.
Amigo, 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 oh, oh, amigo, amigo, amigo,